What up, what up? Ni Kifaru TV. Ukiangalia nimevalia jezi, ni jezi polite, jezi ambayo inaleta burudani, inaleta shangwe. Super producer ama director wa kipindi hii pia ni fan mkubwa wa Arsenali. Anasema tuna finish kumalo ama namna gani? Ukiangalia jezi ni hatari, tumefinya wale Mansfield, tumewatoa chini kwao. Wanasema the fifth round FA. Ehe, sasa ni mambo mazuri mazuri, ni mambo ya kuleta raha. Wanasema Arsenali inabeba vikombe zote ati quadruple. What do you mean? Tuko ndani ya fainali ya Carabao FA, tushamalizana na Mansfield. Kumbuka Mansfield iko Division 1, wanasema the English Division 1, Premier League. So Arsenal inakuja kwa mpigo, yani tunasema ati ho, kumbuka tulikuwa Christmas Eve, wanasema ho, Arsenal tumeshikilia top of the table for this good time. Kumbuka there are only eight games remaining. Kumbuka Kifaru, sisi tunawaletea tu mambo brashara. Leo hii watu wanauliza ati ho, kabla tujaendelea mbali, ati niko wapi, sijui nini na nini. Tutakuwa tunawaambia ambia hivi, tutakuwa tunaambia director wetu amulike mulike hapa na hapa, atakuwa anatuonesha hapa ni wapi. Lakini hapa ni Kakamega Town, one of the best barber shop. Wanasema eti unakuja huku kama wewe ni kijana unarudishwa soko, unakuwa smart smart. Jiulize cut hapa ni ya pesa, kwa sababu nimepigwa cut hapa na kijana ambaye amesomea kazi yenyewe. Alisomea huko kwa the UON. Otherwise tunashukuru ukikuja Kakamega unasema off Mumias Road, ama ukisikia Maziwa Road unaangalia pia unauliza pia Kenya Power, unateremka na hiyo njia polepole 1 kilometer ndio utakuwa unafika maeneo inaitwa Kings and Queens Barber Shop. Na tutakuwa tunaonesha yule ambaye anafanya shughuli yake. Director atakuja hivi tumuoneshe oneshe. Director unaweza kuja umuoneshe, atakuwa anatuambia mbili tatu, ameanza hii kazi for how long na mambo kama hayo. Otherwise ndio huyu hapa. Unaitwa nani?
Yes. It's your boy, Mana Captain in a building. Kambi Somali ndo mtaa Kakamega Town. Queens and Kings Barber Shop 037, eh? With them the biggest, with the baddest. Ndani ya so biggest pale na Arsenal. Pige shughuli.
Siku zombo ni God, wanasema ni God siku zote. Shukran, pia endelea kupiga shughuli na ni mambo best. Tutakuwa tunapiga shughuli na yeye. Pia kumbuka Kifaru pia anasumbua kwa mambo ya pia kushave shave pale fading. Tutakuwa unatutembelea hapa nails, yani ukiangalia pia
Anything ya hiyo one and twos, we do it.
Umesikia?
Perfectly, we do it. Siku zombo.
Si ati kubahatisha, ni kijana Professionally.
Professional work. Professional work, man. Yes, I.
Sasa unaambiaje mafans huko nje wa Kifaru TV?
Mafans wa Kifaru TV siku zote mkipull up hapa, service ni legit. Yeah, siku zote ta correspond ta work together. Because Genje.
Wala.
Yes, I.
Shukran, shukran. Huyo amewambia ni the baddest, anasema Mbogi Genje.
Most welcome each and every fan siku zote. Very, very welcome anytime, any day. Perfect work.
Sasa mmesikia mwenyewe Barber Shop ambaye anapiga shughuli yake. Kumbuka kuna vitu vingi hapa, ni wanasema one of the top end kinyozi ama executive. Wako na mashine hata hapa ya kusterilize. Wana viti zile nzuri nzuri, una adjust at your own comfortable pleasure. Viti hapa unakalia unafikiri uko Dubai ama uko sehemu za majuu. Yaani nakwambia mirror hapa unajiangalia unafurahia ukinyolewa. Otherwise the best place, unachagua tu namba unataka nini na nini na mambo itakuwa best. Otherwise tukisema Kifaru TV, una subscribe hapo, like, share and comment. Super director anaitwa Hamza Saif. Kijana ako anamefuturu tu sahii, amefurahia, ameshiba sasa, atakuwa anangoja kesho. Tunasema saum makbul to our Muslim brothers and sisters.
kwa sababu it's good wanafunga, wanatuweka kwa maombi, kwa sababu ukiangalia general elections ndio hizi zinakuja, hatujui nini itatokea. Ehe, so ni kuweka God mbele na mambo itakuwa best. Otherwise supportini Arsenali kwa sababu inaleta raha na burudani. Manchester United itaniulia marafiki, Chelsea wameshindwa. Sasa ni Arsenali tu ndio wanawika. Otherwise 7 points clear. See you on the next one. Nyonga hiyo kitu.